Karibu mwanafamilia wa TV Janja, inakuletea Behind the Scene ya ngoma ambayo imekwenda kufanywa na Mbuzi la Kibembe pamoja na star kutoka Marekani ambaye ni Joshua Promise. Hebu tusikilize kidogo, cheki mapigo kama yote Mbuzi la Kibembe akizidi kutamba. Na ikumbukwe ya kwamba ndo ngoma ambayo ilimfanya Joshua Promise atoke Marekani na kuja camp kwa sababu ya kufanya kazi na Mbuzi la Kibembe. Hana mpinzani huyu jamaa. Na kwa hali Nyago anazidi kuonesha kwamba ni msanii mzuri na msanii bora wa muda na wakati wowote, kama unavyoona kazi yake, cause amekuwa ni kivutio kwa kila msanii kutamani kufanya naye kazi. Na kuna watu wengi na wasanii wengi ambao wamebahatika kwenda United States of America, Canada, United Kingdom, Sweden, Australia, wanatamani kufanya kazi na jamaa. Ila sema wengine ndio hivyo, unakuta upinzani unawaponza sana. Na hizi unazipata hapa hapa kwenye media yako janja ambayo ni No Stress TV, chama la wana. Kama ndio raundi ya kwanza bana, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana, utakuwa umeua vya kutosha sana. Imeandaliwa na mtangazaji wako Bienvenue Mapenzi Almasi KA Mbavu Moya. Zidi kuona makali ya mbuzi. Pia vile vile director ambaye amehusika kuishuti video kali anaitwa Spy Mkorofi. Kwa sababu amekuwa ni director ambaye anafanya vizuri hapa upande wa Nyaru Flavor. Spy amekuwa ni kivutio kwa wasanii wengi kutokana na uchapakazi wake, pia na mionekano kwenye video zake. Sijui wengine wanasema kwamba jamaa anaroga, no, ila ukiwa unafanya vizuri tu ndo mtu anaonekana anaroga. Akina Mbavu Moto tumeambiwa tunaroga kutokana na kazi kubwa ambazo tunazifanya, ila ni kikubwa ni kujituma tu, kuzidi kuonesha bidii, focusing kwenye kazi yako. Kama unavyoona hii imekuwa ni video ambayo imekosti pesa nyingi sana hadi kukamilika kufikia hatua kali na kubwa kama hiyo, ya imegharimu vya kutosha sana. Joshua Promise ameachia pesa ili aingize kitu.
Itikia, itikia Nyago, itikia kiitikio hicho. Bado sana.
Haya yote yatapita, tumikie Muumba, uishi maisha mema. Ushauri wangu kijana, eti bado
Onyesha uso hapa. Edoni. Weka uso hapa.
Anatoto abe tubose.
Eh. Eh. Ikala na Nyagomani.
Usijidanganye eti bado kijana ngali na nguvu, usijisumbue eti utafika na huku. Kwanza Siku hizi kufika uzeeni ni majaliwa. Siku hizi kufika miaka 70 ni neema. Kuchagua ni leo, maamuzi ni sasa, utaenda motoni au peponi. Mwenyewe Baba, sisi wazee kukumbuka Mungu, maana tunajua kuna kitu siku chache
Imba kitikio hicho.
Anye bobino lito ndabela kwa watatu wa Yesu kuma kukimbia abecha Mbona mle muhimu bibu. Sawa batenda ule waya kino manyeni bo.
Bosi huyo.
Nakuambia si kwamba nakulazimisha, ni wajibu wangu tu kukukumbusha. Wewe ni maji, muda mchache utapoa, ila mkumbuke Muumba. Unakumbuka walikuwepo akina Franco na Kanumba, sio hawa wakina Fally Ipupa, muda mchache nao watapita, sio hawa wakina Chibu, muda mchache nao watapita. Mhubiri anatukumbusha mkumbuke Muumba, bado ngali na nguvu kijana, tumikie na nguvu zako zote, achana na dunia. Eti bado vijana wa ovyo hawajamaliza mifupa. Haya yote yatapita, mtumikie Muumba, uishi maisha mema. Ushauri wangu kijana, eti bado
Sogea, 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 sogea.
Muhimu.
Sawa na
Sawa batenda ule waya kino manyeni bo batekela membi sule yunga tata batekela. Nakuambia si kwamba nakulazimisha, ni wajibu wangu tu kukukumbusha. Wewe ni maji, muda mchache utapoa, ila mkumbuke Muumba. Unakumbuka walikuwepo akina Franco na Kanumba, sio hawa wakina Fally Ipupa, muda mchache nao watapita, sio hawa wakina Chibu, muda mchache nao watapita. Mhubiri anatukumbusha mkumbuke Muumba, bado ngali na nguvu kijana, mtumikie na nguvu zako zote, achana na dunia. Eti bado vijana wa wachungaji, vijana wa ovyo hawajamaliza mifupa.
Wanawake bora muimbi.
Haya yote yatapita, mtumikie Muumba, uishi maisha mema. Ushauri wangu kijana, eti bado.
Nani? Naona mpenda polo.
Usijidanganye eti bado kijana ungali na nguvu, usijisumbue eti hujafika kule na huku. Kwanza siku hizi kufika uzeeni ni majaliwa, siku hizi kufika miaka 70 ni neema. Kuchagua ni leo, maamuzi ni sasa, utaenda motoni au peponi. Umuone Mungu Baba, sisi wenzenu tumemchagua Mungu, maana tunajua kuna kitu siku moja tuenjoy na yeye.
Papase Nyago huyo ni wa kwako huyo. Yes.
Usijidanganye, usijisumbue kule na huku.
Oya, ungetoka hapo maana unataka tukae na nini?
Kwanza siku hizi kufika uzeeni ni majaliwa, siku hizi kufika miaka 70 ni neema.
Obe HB obe. HB. Ah, domore Eh?
Kuchagua ni leo, maamuzi ni sasa, utaenda motoni au peponi.
Chungua.
Umuone Mungu Baba, sisi wenzenu tumemchagua Mungu, maana tunajua kuna kitu siku moja tuenjoy na yeye.
Ah. Acha we.
Hilo unione hapo bwana.
Anye ino liko unaweza ukawaza vizuri.
Hapa hapo kwenye sasa iko na picha hapa. Niko huko katikati.